Karia usiku umewaponza. Walikuwa wanakufa moja, umewaponza.
Ushindi wa magoli 3 sawasawa na mechi zilizosalia kwenye ligi kuu kwa Young Africans.
Yanga Afrika tumebakiza mechi mbili. Hiyo ya tatu utacheza na nakwambiaje?
Ni matatu kama magoli yalipo.
Hiyo ya tatu utacheza wewe.
Sio mimi.
Tumebakiza mechi mbili.
Ni Juni 15.
Tumebakiza mechi mbili kule FA, mechi mbili ligi kuu ya NBC, mechi nne Yanga kumaliza msimu. Hiyo unaoisemea wewe sasa utaenda kuunda Yanga yako nyingine ya kwenda kucheza na Yanga Afrika.
Sio kwa hamchezi.
Hatuchezi, hatuna mpango wa kucheza, hatufikiri kucheza. Sijui yani kama kuna sababu hapo mbele ya kutufanya tucheze. Tulishasema hatuchezi kwa nini? Kwa hiyo ukianza kuniuliza kwa nini hatuchezi, unanirudisha nyuma. Elewa Yanga ligi kuu ya NBC ni bado Dodoma Jiji, bado Tanzania Prison. Yanga FA ni bado huyu JKT ambaye tunaenda kumshughulikia Jumapili. Najua lile ni daraja la kwenda tu fainali. Fainali sasa yoyote anayetaka kuja, aje Black Stars, aje Madunduka, yoyote anayekuja, lakini jua tu Yanga bado mechi nne.
Watu
Hatuchezi.
wanasema basi kwenye ile dabi watoe alama moja moja maisha yaendelee.
Hata hiyo moja sisi Yanga hatuko tayari kuichukua.
Yani mchezo hauchezwi.
Kwa Yanga hii utatupaje alama moja ya mezani? Kama wanatupa tatu shega, lakini kwa alama moja hatuko tayari. Yaani tena katika upuuzi wasije wakaufanya ni kukaa kuita press au kutoa taarifa kwa umma kwamba Yanga tunawapa alama moja na Simba tunawapa alama moja. Ninyi najua mnadhani tunaogopa kucheza kwa sababu ya alama moja hii ambayo tunawazidi Simba. Lakini hata hiyo alama moja wakisema watupe moja moja, Yanga hatuko tayari. Mechi hatuchezi, alama tatu tutazidai leo kesho.
Mechi ya mchezi alama moja muitaki.
Alama moja hatuitaki.
Pelekeni timu uwanjani.
Yaani hatupeleki timu uwanjani mara mbili mbili. Wewe unaona watu wenyewe, kumbe watu wenyewe timu yao wameikaririsha lazima ishinde. Jana nimeona kuna clip inatembea mitandaoni, Simba Queens tu kwa sababu wamepata draw wanataka kuua watu. Na ndo naelewa kwa nini waamuzi wa Tanzania wakija kwenye mechi za Simba hawamalizi mechi mpaka Simba ashinde. Kwa sababu kipigo cha Simba ndugu yangu alichokuwa anakitoa wale makocha wa Simba Queens ni kipigo heavy kuliko hata cha makomando wa Yanga. Na wale na lile benchi la ufundi la Simba Queens lingekuja na wale mbuzi siku ya tarehe 7 usiku, nadhani wangefanya mazoezi Simba. Yaani makocha wanapigana kuliko mabouncer wa timu. She, hatuchezi Yanga bado mechi 4. Yanga tuna